Kama tunavyopata kuona leo, tumesema masomo yetu ni mawili ambayo ni sifa za makundi, na somo kubwa la leo litakuwa tutajikita kwenye unajimu ni nini, kwa sababu kila clip tutakuwa tunakumbusha ya nyuma na tunasisitizia ya leo. Mada ya leo kubwa elewa unajimu ni nini, ndio sababu kubwa. Unajimu tukifikiria kwa haraka haraka tutauchambua kwa kina kwamba unajimu ni nini, ila kabla hatujaanza kufikiria ama kuchambua unajimu ni nini, kama ukiwa ni mteja mpya, iliyoko mbele yako ni mnajimu mkuu Ramadhani Yahya Ndege, nikiwa niko ofisini kwangu hapa Magomeni Mwembechai, Dar es Salaam. Karibu twende pamoja na jambo la kutafasiri nini maana ya unajimu. Unajimu ni, tunaweza kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni ramani, au kwa jina nyingine wengi wataifahamu tukizungumza ni mapo. Ninaposema mapo, ina maana ndio muongozo wa mwanadamu. Unapozungumzia ulimwengu wote kwa ujumla, hauwezi kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi na kila kitu kilichomo ndani ya hii dunia yake. Hivyo alipoumba ulimwengu ndio akaumba na kila kilichokuwa kwenye ulimwengu. Kuna wale wengine wanasema mambo ya unajimu hawana imani nayo, ni shiriki, lakini Mungu ameuumba huo uchawi, Mungu ameumba hivyo vitu vibaya, Mungu ameviumba. Kwa hiyo kibaya upo na uzuri upo. Ubaya wa kitu ni vile unavyokitumia wewe, vile unavyokifanya wewe. Nitatafasiri kwa mapana leo taratibu taratibu, nataka unielewe, kwa sababu hiki ndio kiini cha masomo yetu yote yajayo na yaliyopita. Kwanza uelewe unajimu ni nini, uweze kutofautisha na uweze kujua sifa zake, ili uweze kujua chaguo lako kuufuata ama kutokufuata. Ninaposema Mungu ndiye aliumba dunia na kila kitu kilichoko ndani yake, ninamaanisha hata waumbaji wa duniani, waumbaji wadogodogo wa duniani. Nikisema waumbaji, ninamaanisha watengenezaji wa simu, watengenezaji wa barabara, watengenezaji wa nyumba, unapotaka kwenda kwenye safari yako, hata wale ambao ni matajiri wakubwa wana vitu wanaviita mapo, yani wazo, mchoro. Wazo la biashara ni mchoro. Kabla ya kuanza kitu, kwanza kinaanza wazo, alafu kile kitu kinakuja juu ya lile wazo, tunaita map ama ramani ama mchoro. Unajimu ndo ramani ambayo inapokuja simu yako ama inapokuja hata hii kalamu, hata unaponunua kwenye box lake kuna mchoro ambayo hii inatumikaje ama simu yako unaitumiaje. Ule mchoro ndio unakuongoza jinsi ya kuweza kutumia simu yako. Na hii watu wanaweza kusema wamepesti, wamekopi na kupesti kwenye mfumo wa kimungu. Mfumo wa kimungu haujaacha kitu. Ulivyoumbwa umeumbwa na kila kitu ndani yake. Hata mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa tayari ana menu, ambayo menu yako au mapu yako ndio huu tunasema unajimu. Yaani huu ndio mapu ya wewe na mimi na wengineo wote unaoona kwenye hii dunia. Ila ni wachache wanaofahamu hilo na ni wachache wanaojua kwenda na unajimu. Unajimu ni mchoro ama ni map. Kivipi ni map? Unajimu umetekwa kwenye dunia, imetekwa kwenye masaa, dakika